Kwa maamuzi ambayo mmefanya, na yale maamuzi ni maamuzi ya chanaume sana, tunaelewana? Naona nyinyi wote mko wa vijana kabisa, vijana wadogo wadogo ambao wanahitaji viongozi wazuri, si ndio hivyo? Ni kwamba hapa tuko kitu kimoja, sisi wote ni Wakongomani. Adui yetu ni mmoja, ni Felix Tshilombo, tunaelewana? Ameharibu hii nchi, ameiua, ameitesa, tunaelewana? Hata ndugu zetu FARDC wanahitaji ukombozi wetu. Si mlikuwa na FARDC, mliona vile wanateseka, mnaona vile bibi zao wanateseka. FARDC hana uwezo wa kulipia mtoto wake kwa masomo, si mlikuwa naona? FARDC wamegeuka bamwizi juu ya njala, si mlikuwa naona? Lakini nyinyi mlikuwa napigania nchi bila mshahara, yaani nyinyi ndio mnapenda hii nchi, tunaelewana? Wale kama wapokea hawezi pigana, memwe mmepigana bila mshahara yoyote juu ya kupigania nchi yenu, tunaelewana? Leo sasa mumekuja kujiripoti kwa AFC M23. Huku ni jeshi ambayo iko na discipline, ni jeshi ambayo tunakula vizuri, wanatuvika vizuri, mwisho na vile basoda wetu wanavaa na mweye vazi zenu, viatu vyenu viko tayari, tunaelewana? Tutaanza changia pamoja, tunaelewana? Kitu tu itapata, unajua hata uende mkanisa fulani, kama ulikuwa par exemple mizilma, unaenda muprotesta, si watakufundisha kwa zile nyimbo za kwao. Mamizilima habaimbage, si ndio vile? Hawapigae vichakachaka, si ndio vile? Na utajifunza zile nyimbo za wokovu, tunaanza kuziimba, tuko pamoja ili tuwe kitu kimoja, tunaelewana? Hapa deja tuko pamoja. Ile government imechonganisha watoto wa nchi moja. Ile government ya Kinshasa imebagua watoto wa nchi moja, tunaelewana? Government imechonganisha vichwa, watu wakauana, na ndio hiyo government ile tunapaswa kuondoa ili nchi sisi wote tuwe na amani, si ndio hivyo? Courage. Tena napigia asante uamuzi wa vijana wenu na viongozi wenu. Najua kwamba na wengine watakuja. Tuko pamoja. Ni nyinyi kesho ndio mtenda nyamanzisha ADF NALU Beni. Beni watu wameteseka, wanakufa kwa nini? Kwa nini? Si ndio hivyo? Ni nyinyi. Ni nyinyi ndio mtapokea wale wengine wenyewe wanabakia nyuma. Tunaenda fasi moja pamoja na jeshi zetu, kwa watawaelekeza, mnakamata mafunzo kama yetu, si ndio hivyo? Kidogo sana, muda mfupi sana. Alafu sawa taona munarudia Luofu, mmevaa vizuri, hawatasadiki, wataanza wapigia simu, kumbe hawakuwaua, kumbe mungali, si ndio hivyo? Kule kuko bako nasema habaisha baua baisha, si ndio vile? Mtaanza wapigia matelefoni, waambia wandugu, mtoke kwa pori, sisi tuko salama. Dere watawatafuta, tuko pamoja. Ni kesio tu wa kuona Kamazi na Bamwanga Luofu, sijue wapi wapi mna deploy ile mabitendo, mumevaa vizuri kama sisi, watajileta. Tunaelewana? Nao tutawapokea ni ndugu zetu, tuko pamoja. Alafu tutapanda kwa gari, silaha tutaziweka kwa magaze d'armement yetu, tuko pamoja, tunaenda pamoja. Saa moya mtaona kiongozi yenu ama viongozi amuwaona pana, nao wanaenda kutana na viongozi juu Goma ili wapange pamoja. Tunaelewana? Soda banamuambiliaga kuparade, si ndio vile? Tunaelewana? Hey, tutaenda na viongozi wakubwa wenu ili wapane oni, si ndio hivyo? Na waongee na viongozi wetu wa juu, na alafu tena tutarudi, sio mbali, tunaanza kazi zetu za mafunzo na tuzimalize haraka haraka, kwa sababu kwenye mnatoka wanawahitaji, si ndio hivyo? Wazazi wenu wanahitaji mwende mpeleke usalama huko, tunaelewana? Wanawahitaji. So Mchangie na wenzenu askari, mnakuta hapa wa M23, tunaelewana? Chakula, maziwa, kila kitu tutachangia pamoja, tunaelewana? Kwetu ni raha na tunafurahi sana, si mumeona? Si ni headquarter yetu, si mumelala na masilaha? Eske uko mwali banyang'anya? Sie tuko na confiance yenu total, tunaelewana?
Hakuna.
Kwanza kwetu naenda hapo ndio mtashangaa, tutacheza pamoja, tutachangia pamoja, tunaelewana? Soda njo vile anakuaga napenda jeshi, jeshi anasikia mbio na anabadilika mbio, si ndio hivyo? Coup de chapeau, bravo kwenu, congratulations.